Baraza Kuu la Mahakama ya New York limeidhinisha rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ashtakiwe kufuatia madai kwamba alimlipa mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Williams ili anyamaze na kutofichua kuhusu madai ya mahusiano ya kimapenzi kati yao. John Juma na mengi zaidi.
Hatua hiyo inamfanya Donald Trump mwenye umri wa miaka 76 kuwa rais wa kwanza wa zamani wa Marekani kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Mashtaka yanayohusiana na malipo yaliyofanywa kwa niaba yake mnamo mwaka 2016 wakati wa kampeni zake kuwania urais. Mashtaka hayo yanajiri mnamo wakati mwanasiasa huyo Mrepublican akikabiliwa na chunguzi nyingine za kisheria dhidi yake, na vilevile mnamo wakati amezindua kampeni za kutaka kuwania urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Uchunguzi umekuwa ukifanywa kwa wiki kadhaa dhidi ya Trump kuhusu madai kwamba alimlipa nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels kima cha dola 130,000 ili awe kimya kuhusu tuhuma zake kwamba aliwahi kushiriki ngono na mwanasiasa huyo miaka ya nyuma. Mashtaka hayo yatakuwa mtihani kwa chama cha Republican ambacho tayari kimegawika kama kimunge mkono Trump katika uchaguzi ujao au la. Kwa sehemu, mgawanyiko huo unasababishwa na juhudi zake za kuhujumu ushindi dhidi yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ameyakana madai dhidi yake na anawashutumu waendesha mashtaka kwa kile anachosema ni kumwandama kisiasa ili kuhujumu kampeni zake. Wakili wa Trump Joe Tacopina amesema rais huyo wa zamani hakufanya hatia yoyote na ameapa kupambana vikali mahakamani dhidi ya kile alichokitaja kuwa mashtaka ya kisiasa. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg tayari imethibitisha kwamba imeshawasiliana na mawakili wa Trump usiku wa Alhamisi ili kuweka utaratibu wa kujisalimisha kwa Trump kwa maafisa wa usalama mjini New York. Mnamo Machi 18, Trump alitangaza kwamba alitarajia kukamatwa kuhusu malipo kwa Daniels. Aliitisha maandamano huku akitahadharisha kwamba nchi hiyo inaweza kukumbwa na vurugu na maafa. Wakili wa zamani wa Trump Michael Cohen, ambaye tayari alishatoa ushuhuda mbele ya baraza kuu la mahakama, aliliambia bunge mnamo mwaka 2019 kwamba alitoa malipo kwa Daniels kwa niaba ya Trump na baadaye alirejeshewa fedha hizo. Uamuzi kuhusu uchunguzi huo wa New York ndio wa kwanza kati ya chunguzi tatu kuu dhidi ya Trump.